Khumenyekho limenya lya digital, khufananisiekho nende lya khale.
Asante DJ.
Asante DJ. Mara yangu ya tatu kuja hapa. Nilikuja kama mimi labda sifai, nikaja kama niko 1 GB. Saa hii Mwenyezi Mungu ameniongeza niko 2 GB. Nsindaje. Salam alaikum. Nimeona hiyo kila mtu amejibu poa. Kumbe mimi ni Mdigo kualiko. Mimi natoka kule Busia, mahali panaitwa Matayos, lakini nilichaguliwa kama mama county kama huyu rafiki yangu Fatuma, na leo hii tena nimetunukiwa nikaheshimishwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesimama hapa kama katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Na mimi si ati nimeingia kwa kujisukumisha. Kuna vitu ambavyo kama chama usipofuata maadili ya chama na kutaka kuelekeza chama vyema, inabidi kidogo unasonga kando. Wale ambao wanaelewa na hawataki kuleta mchanganyiko washikilie. Hakuna mtu tunachukia, hakuna mtu tunapiga vita, hakuna mtu tunafukuza chama. Kwanza tunataka mzalishe, mtafute watu wengi katika chama, lakini kazi ambayo inabidi tusikubali kuchanganyishwa au kucheleweshwa ni ile kazi baba yetu kinara aliyetuacha hayati Raila Amolo Odinga aliwacha. Hatuwezi taka kuleta mchezo pale. Hapa ninajua nyote mlikuwa mnampenda baba, au sio? Hebu nione kwa mkono kwanza. Asante sana. Na mzidi hivyo hivyo. Na mpe asante kubwa kwa kushikilia nini? Chama. Tusirudi hapa siku moja tukapata marangi mengine. Hii iliyoiva hii chungwa ibaki hivyo hivyo. Kwa hivyo baba alituachia kazi nzito. Siku zile tulikuwa sote tunaamka asubuhi, tunakimbia tukiinua matawi, tukivaa sufuria kwa kichwa, tukiandamana. Kwa bahati mbaya watu wengine, marafiki zetu au hata familia waliaga. Na baba akawa bado anataka hao waliopoteza maisha na waliojeruhiwa wapewe kitu kidogo cha kusema asante. Ile kwa kimombo tunasema compensation. Na sasa mazungumzo ilikuwa imeanza. Kwa bahati mbaya baba yetu akaaga. Kama baba ameaga na alikuwa ameanza kitu fulani, kama we ni mtoto una akili, utakiokota uendeleshe ama utakizika kiende na baba? Utakizika? Utakiendelesha, si ndio? Lakini sasa tukitaka kuendelesha, ndio hata mtu ambaye anatoka hapa Kwale asilie kukosa ile keki kidogo ya uhuru tuliopata sote wa Kenya, au kijana au any person mwenye hana kazi. Tusukume maendeleo ije karibu na watu, alafu pia tulipe wale waliojeruhiwa. Kuna mtu hataki, anavuruga. Asubuhi anasema hii, jioni anasema hii, akienda kulala amesahau, anaota vitu vyake. Mara ameapisha party leader wetu leo, kesho anaenda kusema hamtambui kama party leader. Wangapi hapo wanatambua Oburu Oginga kama party leader wetu wa ODM? Nione kwa mkono. Asanteni sana kwa kusema ukweli, kwa sababu hata mimi namtambua sana. Alafu tena mambo ambayo baba alikuwa ameanza, alikuwa na yeye witness. Wengi sana tulijua kuna kitu, kuna mazungumzo yameanza. Lakini anasema hataki hiyo serikali, lakini anatafuta serikali. Kama ni wewe tayari uko na kitu kwa mkono, ile umbwa ikishauma mfupa, mfupa uko kwa mdomo, itawachilia iseme wacha hii mfupa, wacha nitafute mfupa mwingine. Si unang'ang'ana na ile iko kwa mdomo. Kwa hivyo sisi ile serikali, sisi tumesema tunamtuma party leader wetu aende katika mazungumzo. Ukiwa mwanaume na umeona msichana mrembo, utatuma watu fulani waende wazungumuze, wengine wachunguze boma linakaa vipi, alafu warudishe hiyo News wakwambie anatosha, iko sawa. Hii 10 point agenda 1 wamesema wanaweka kwa budget. Ya pili wamesema iko progressive. Ya tatu by this year itakuwa ishafanyika. Kwa hivyo katika mazungumzo si kitu ya one day event, si kitu ya siku moja kama nyinyi mnakula Eid al-Fitr na sisi tunasema Christmas Day. Hapana. Ni kitu ambacho kinachukua stage moja, inaingia ya pili, inaingia ya tatu. Na kikiumana, sisi ODM tunakaa ngumu, tunaenda mpaka kwa debe, kwa sababu tuko na watu wanatosha pia kukua president. Lakini ikibamba vizuri na watu tusikizane, basi tutakuwa na yule pale broad based, na sisi wenyewe tuambiane sasa, we kaa pale kama president, vice tupate huku kwetu, tukiteremka hivyo. Wangapi wanasema mazungumzo yaendelee, yaanze very soon na isicheleweshe kila mtu yeyote? Wangapi nataka kuona kwa mkono? Mi nashukuru sana kwa sababu bila mazungumzo hata wewe ungekuwa umezaliwa. Mbarikiwe nyote. Sasa kwa heshima kuu, nataka DJ niekee wimbo ile ya baba, tumkaribishe kinara wetu chair lady ambaye kila mtu.